Na kwa mara ya kwanza kabisa niweze kukaribisha katika Fun Moment ambao unaipata sehemu pekee ni Manara TV. Mimi naitwa Ali Upuju. Leo tuko maeneo ya Mwananyamala Manjunju. Fun Moment kwa mara ya kwanza kabisa episode 1 iko maeneo hapa ya Mwananyamala Manjunju. Mimi naye tuweze kuungana kwa pamoja tuweze kuangalia hasa katika Fun Moment ya leo nani hasa naweza nikamuotea katika swali langu la leo, au ni nani hasa ambaye anaweza akaniotea mimi katika swali langu la leo, au sio? Karibu sana na usitoke. Sasa bwana Amanzi, mimi nilikuwa nina swali moja bwana. Katika mwili wa binadamu hapa kifuani kwako hapa kuna kitu kinaitwa swimming costume. Hivi kinakuwa kinapelekea kuna muda kama vichomi hivi. Kinakuwa kiko upande wa kushoto au kulia kwako huku?
Kwa kushoto
Hebu nionyeshe wapi?
kinakuwa hapa
Kwa chini ya.
chini.
Kuuma kuleta kichomi nakumbuka ilikuwa lini?
Ni muda mrefu, ni muda nilivyokuwa nafanya kazi ngumu.
Muda swimming costume. Kuna kitu kinaitwa swimming costume ambao kuna muda kinapelekea mapigo ya moyo kwenda haraka au kuna muda upooza, kuna muda inaleta vichomi. Kiko upande wa kulia au kushoto? Yani hapa kulia au kushoto kwako wewe?
Kwangu mimi wago upande wa kulia.
Ipo upande wa kulia swimming costume. Huwa inakuletea madhara yoyote labda vichomi?
Yani ikishika tu, yani inaweza ikakaa ikashika afu baadaye inaenda inaacha.
Come on.
Wewe unahisi swimming costume kwa nini kama wewe labda inakutokea? Unahisi kwa nini inakutokea swimming costume?
Kwangu mimi ninavyohisi labda hizi shughuli zangu.
Hizi za kupika chapati, supu kwenye moto labda.
Maana ukishika ngano ukipika chapati sasa unapiga push up, hasa ile kazi kwenda hivi. Ndo yani ndo hicho kitu ninachokihisi mimi.
Okay. Mara mwisho unasema kikutokea upande gani?
Upande huu mkono wa kulia huo.
Juu kwa chini?
Kwa hapa katikati kidogo.
Maumivu yake huwa labda ushakwenda kwa daktari kuweza kumwambia?
Sijaenda kwa daktari.
Sasa unahisi labda afya yako iko vipi mama?
Afya yangu iko vizuri kwa sababu vikichachalika tu hata ngano nitakuwa siwezi kukanda.
Okay.
Ndo
Kwa wale wengine ambao wenye madhara kama ya kwako ya swimming costume unawashauri nini kama wewe?
yani wao kama wanajiona hali inazidi na kuambana hawezi kufanya kitu chochote. Wanatakiwa kwenda hospitali hata kama mimi mwenyewe nanitokea, lakini na hakika bado ile haijanishika.
Hebu onyesha pale kwenye kamera iko upande gani, wapenzi watazamaji wa Manara TV waweze kufahamu. Maana kuna wengine wanasema ipo kushoto, kuna wengine ipo kulia.
Mimi ya kwangu upande huu mkono wa kulia huu.
Kwa hiyo kwa watu kama nyinyi ambao mnaofanya mazoezi, swimming costume umesema iko upande wa kushoto, huwa haina madhara kwa
Kwangu mimi haina madhara.
kabisa.
Napumua vizuri yani, kwa sababu mtu yote anayefanya mazoezi ujue yuko comfortable, yuko fit tu.
Kwa hiyo swimming costume inakuwa haiwezi kumpa madhara yoyote wala vichomi vya hapa na pale.
Kabisa.
Na kuona kama mtu wa tizi tizi hivi, kwa sababu hata nikiangalia mkono wako hapa naogopa kidogo.
Usiogope.
Kwa hiyo swimming costume haikutokei kwa sababu kutokana na mazoezi yako.
Kwa sababu wakati niko kijana nilikuwa nafanya sana kazi, mpaka sasa umri huu. Na hata hivyo kwa sababu sasa hivi nipo nafanya shughuli zangu, lakini huwa naendesha sana baskeli. Niko na baskeli, nafanya kazi upanga.
Nimekuja kugundua wewe mtu kama swimming costume haiwezi kutokea kwa sababu kumbe
Na mazoezi.
ndio useme sasa pale uangalie kamera kwamba mimi sina swimming costume hapa kifuani kwa sababu nina mazoezi.
Mimi sina coming sweet, ni? Yaani mimi hiyo kitu sina na sijaipata, na labda uko mbele ndo nitakuja kuipata.
Huwa ambao wanakuwa wanaugua swimming costume wewe unaambia kama wewe unavyokutokeaga upande wa kushoto.
Mimi upande wa kushoto inavyonitokeaga, natumia tu dawa ya misuli na chua shua. Inatulia, nitoka kwenye biashara zangu sababu nina shida sana, basi muda ule ule maumivu yote yanapoa.
Huwa unapaka upande gani hiyo dawa ya kuchua?
Napaka upande huu wa kushoto.
Kwa sababu ndio huwa inatokea swimming costume.
Ehe, kwa sababu huwa ndio inatokea.
Ni mpaka chini au juu tu?
Juu tu kipande hichi.
Inakuwa haitokeagi ile hali kama ya moto hivi?
Hapana.
Ni maumivu tu.
Maumivu tu ya kawaida.
Kuna muda huwa inasababisha vichomi katika mwili wa binadamu kifuani. Wewe ishawahi kukutokea?
Ah, sijawahi kunitokea.
Swimming costume haijawahi kukutokea.
Labda
Lakini si unajua kwamba ni ipo hapa kifuani. Iko upande gani? Hapo tuonyeshe.
ku
Yaani iko upande gani? Ina maana inakuwa ipo kulia, kushoto au katikati?
sehemu hii
Iko upande wa kulia.
ndio inachoma kwa hapa, lakini kwa chini.
Kwa chini. Mara mwisho kukutokea au unasema haijawahi kukutokea?
Mimi hajawahi kunitokea kusema ukweli. Kama inanitokea labda sijaijua, ila kusema yani imenitokea mpaka nikapatwa na mshtuko, sasa hiki kitu gani? Ah ah, sija.
Haijawahi kukutokea. Na wala haijawahi kumtokea Mohamed.
Hapana.
Baba Mudi? Au hajawahi kukwambia?
Sijamsikia. Mohamed anaweza ikamtokea lakini mimi sijasikia.
Kama hapo kifuani kwako au kwangu mimi kuna kitu kinaitwa swimming costume, huwa kinapelekea labda vichomi au mapigo ya moyo kwenda mbio. Kwako kiko upande gani? Kulia, kushoto?
Swimming course si nguo ya kuogelea hiyo.
Naam?
Si nguo ya kuogelea hiyo.
Ah, kibibi. Tani.
Kweli bwana.
Kabisa.
Kabisa kabisa.
Kibibi, sio kama kuna kitu kiko hapa kifuani.
Nguo ya kuogelea bwana.
Ni nguo ya kuogelea.
Eh.
Mbona kama unanipeleka mabao?
Kupeleki maboya bosi wangu. Pia.
Angalia kamera pale, alafu sema kwamba kitaa kimeniamini.
Kitaa kimeniamini.
Wewe kibibi wewe.
Kwa shule yangu ndogo nilosoma, hapana. Hapana.
Wewe swimming costume unajua ni?
Naona kama kuogelea.
Unaweza kuogelea, ushawahi kuivaa
Nilivaa zamani.
zamani? Ah, Duchu, mbona kama unataka kunitia maboya hivi?
Hamna. Swimming costume katika mwili wa binadamu bwana.
Haipo, wala haipo hapo kifuani.
Mimi hapa kwangu sijaiona.
Ni unafahamu ni nini?
Mimi kwambia ninavyohisi kama nguo ya kuogelea. Swimming costume, swimming kuogelea. Costume kama vile nguo.
Costume huo.
Kwa uelewa wangu.
Duchu, hebu angalia kamera pale, alafu sema kwamba kitaa kimeniamini.
Kitaa kimeniamini.
Tena wewe Duchu.
Kitaa kimeniamini. Sina baya.
Au sio? Naam, asante sana mpenzi mtazamaji wa Manara TV. Mimi nipende kuweza kukushukuru tuliweza kuwa pamoja kuanzia mwanzo mpaka hapa tamati ya Fun Moment ambayo leo hii imeweza kuja kuswampa maeneo ya Mwananyamala, Ujiji, tukazunguka Manjunju kote huko, au sivyo? Kuna ambao waliweza kuniotea mimi na kuna ambao mimi niliweza kuwaotea wao. Lakini wale walionetea mimi walisema kwamba kitaa kimewaamini na kimewaamini kweli kweli. Mimi sina la ziada, tukutane siku ya Jumatano muda na wakati kama huu hapa hapa Manara TV. Usitoke.